Mahaba na Diarra hayajifichi.
Hajifichi.
The Eyes katika mkoa wa Dar es Salaam imekuja kutokana na Dar es Salaam Young African kutocheza. Kwa hiyo leo hii ndo tunakwenda kutokomeza Red Eyes.
Tiba, nimeifuata tiba mapema yani, mapema tu.
Kwa hiyo leo Red Eyes inakwenda kuitokomeza kabisa.
Kabisa kabisa, Yanga inamaliza ugonjwa leo.
Daktari gani Mwamchumu alikuambia kwamba ugonjwa wa Red Eyes unasababisha na kutoiona Yanga?
Unajiongeza, unajiongeza, lazima mtu kwanza ujiongeze. Yani unajua kabisa imetokea, yani ugonjwa limekuja kuja tu, yani kipindi ambacho yani Yanga iko hivi, yani ipo huko ilitoka. Kwa ndo hivyo.
Ni aina gani ya mchezaji ukimwona mitandaoni unadhani anakwenda kuisaidia Yanga kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele? Maana wengi wanasema kwamba ndiye mrithi sahihi wa Mayele. Unaweza kukubaliana na hilo?
Engineer akoseagi. Yani mimi nipo hapo, engineer akoseagi, mtu mbali, yani akosei. Tunamwachia yeye, tumemkabidhi yeye Yanga, yeye ndo anajua. Sina mengine.
Sawa sawa. Tumeona Simba wiki siku mbili hizi walikuwa wanahekaheka sana za kutafuta uwanja, wakasemekana wanaenda Zanzibar. Nyie mashabiki wa Yanga, unadhani kwa nini Simba hawaamini katika uwanja huu wa Chamazi?
Hawana lolote bwana, wale maneno mengi, propaganda nyingi, watulize akili. Hata wakicheza hapa kufungwa kufungwa wanafungwa tu.
Hata wakienda Amani wanafungwa.
Yaani wanafungwa kokote makolo, kokote.
Wanafungwa kokote?
Kokote wanafungwa makolo. Nimeimiss timu yangu.
Ulikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanapata favor Yanga isipocheza eh?
Yeah.
Kubwa zaidi leo, mbali na mchezo huu wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Ausang, kitu gani hasa unatamani kukiona?
Nasubiria hiyo surprise waliotuambia, ndio maana nimewahi kabisa yani. Yani nimemiss, kuna favorites wangu ambao yani napenda nisipowaona kama hivi Red Eyes tumezipata.